Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, sasa tuanze na taarifa ambapo imebainika wazi kwamba sasa Uhuru Kenyatta atakuwa anampokeza chama cha Jubilee Fred Matiang'i moja kwa moja ili kuweza kuongoza chama hicho, ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba sasa siku ya Ijumaa huenda Uhuru Kenyatta akaweza kutangaza msimamo wake na huenda akatangaza kwamba ataweza kumuunga mkono Fred Matiang'i ambaye aliwahi kuhudumu kama waziri wa usalama hapa nchini Kenya na pia waziri wa elimu hapa nchini Kenya, ambapo Matiang'i analenga kuwa rais wa taifa la Kenya na kwa hivyo hana chama na huenda akatumia chama Jubilee kuweza kuwania kiti cha urais ifikapo mwaka 2027, ambapo sasa huenda tukaweza kushuhudia upinzani mkubwa sana baina ya Rais William Ruto na Fred Matiang'i, bila kusahau Rigathi Gachagua. Lakini mtazamaji, kwa maoni yako nafikiria kwamba je, iwapo Uhuru Kenyatta ataweza kupeana ama kuuza chama chake kwa Fred Matiang'i, je, hiki chama kitaweza kumsaidia Matiang'i kuwa rais wa taifa la Kenya? Ambapo kuna wale ambao ni wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba itakuwa vigumu sana kwa Fred Matiang'i kuweza kuteuliwa kama rais wa taifa la Kenya iwapo ataweza kutumia chama cha Jubilee, ambapo wengi wanashauri Matiang'i aweze kuzindua chama chake kando na chama Jubilee. Lakini kwa maoni yako mtazamaji, unafikiria kwamba je, iwapo Matiang'i ataweza kutumia chama cha Jubilee ataweza kuteuliwa kama rais wa taifa la Kenya, ambapo wengi wa Kenya wanajua kwamba chama Jubilee tayari kiliweza kutumika, na kwa hivyo ingekuwa ni vizuri sana kwa Fred Matiang'i kuweza kutumia chama chake ama chama kipya kama tu vile Rigathi Gachagua ameweza kuzindua chama chake cha DCP. Sijui maoni yako ni yapi? Je, unafikiria kwamba Matiang'i kutumia Jubilee itaweza kumsaidia ama huenda akaweza kumalizwa mara moja kisiasa? La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata